Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamo wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, maendeleo yanayoonekana ndani ya nchi ni utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM 2025 katika kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wake wa jimbo la Kojani katika mwendelezo wa ziara zake za kuimarisha chama huko viwanja vya Kangagani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Hemed amesema utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ni juhudi za makusudi katika kutekeleza ahadi zilizowekwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi wakati wa kampeni zake za uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2020.
Waseme maneno ya kanga. Sisi tunaendelea kutekeleza miradi na mchaka mchaka huu tutakwenda nao mpaka 2025, tutapiga uchaguzi, tutawashinda, watafute sababu mapema, na tutaingia Ikulu tena kwa miaka 5 ijayo. CCM oye! Wasitegemee, wasitegemee, na walalie mkono huo waliolalia mara ile, mara hii walalie mwingine. 2025 nafasi ya uwakilishi itakwenda kwa Chama cha Mapinduzi.
Sambamba na hilo, kiongozi huyo katika kuunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi amepata fursa ya kuchangia na kukabidhi nyenzo mbalimbali zikiwemo matofali, mabati ili waweze kufikia malengo mazuri kwa wanachama hao. Hata hivyo, Mheshimiwa Hemed amewashukuru wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kudumisha amani pamoja na kuunga mkono jitihada nzuri za viongozi wao chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini niendelee kukushukuruni sana, kukushukuruni kwa kuendelea kuitunza amani yetu, kwa kuendelea kudumisha umoja na mshikamano, lakini kwa kuendelea kumpa moyo na kumuunga mkono Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu Wanakojani, tutaendelea kushinda na kushinda na hakuna wa kumzuia Dr. Mwinyi 25. Simuoni hawa wengine, alisema Mheshimiwa Nadir, hawa sio saizi ya Dr. Mwinyi. Hawa wanaotaka kugombea gombea hawa sio saizi ya Dr. Mwinyi. Hawa saizi yao tutamalizana nao huku huku chini. CCM oye!
Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamad Hassan Chande amesema uhalisia wa miradi umeonekana kuridhishwa na wananchi, huku akiwataka viongozi wa vyama vya upinzani kuunga mkono utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kuwaelezea wananchi kwa mazuri yote yanayoendelea kufanywa na kuacha kasumba zisizo za msingi.
Njooni mfaidike. Yale mema ambayo yanafanywa na viongozi wetu yazungumzeni, msiwe mnatafuta yale madogo madogo ambayo hata hayaonekani. Lazima upate darubini ndio uyaone, ndio unayoongelea. Yale mema yanayofanywa na Dr. Mwinyi ndani ya visiwa vya Zanzibar hivi yasemeni. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea Mheshimiwa Hemed, mimi niwaambie wananchi wenzangu, yaliyofanywa na Dr. Mwinyi Zanzibar haijawahi kutokea kwa miaka mingi sana. Kama kuna miradi minne ya shule za ghorofa zinajengwa Unguja mbili, Pemba mbili, mnataka nini? Wako wanaosema serikali hii ni wa upande. Hapana, ndugu zangu wa Pemba, ufunguo mzuri na mwema ambao ameweka Dr. Mwinyi kwa Wapemba, nirudie kusema kijua ni hiki, na mna nguvu, mpe nguvu.
Nao kwa upande wao, katibu wa idara itikadi na uenezi CCM Zanzibar ndugu Hamisi Mbeto na mwenyekiti wa tawi la CCM Kangagani wameeleza mafanikio na maendeleo yanayoendelea kufanywa kupitia ilani ya CCM kwa upande wa majengo mazuri na ruzuku kwa wazee.
Bilioni 6 na milioni 200 zimetumika kwenye ujenzi au zinaendelea kutumika kwa ujenzi wa lile ghorofa pale. CCM oye! Lakini serikali hii imejenga nyumba za walimu ambazo ziko kila pahala, Kokota, Uvinje, takriban pesa za Kitanzania milioni 120 zimepelekwa. CCM oye! Lakini pia kwenye miundombinu tuna barabara yetu ile ya zamani tulikuwa tunaita sisi watu wetu tunaita njia kongwe, Tulikuwa tunapita na kilomita 22.1. Pia ile inajengwa tena kwa kiwango kikubwa sasa hivi, kama mtaona upembuzi yakinifu imeshamaliza, imeshaanza, imeshasafishwa mpaka huku kuelekea Wete tayari. Lakini nataka nikwambieni barabara ile thamani yake serikali ya awamu ya 8 imetoa takriban bilioni 23.6.
Nimsifu Rais wa Zanzibar ambaye kuwa ametuletea maendeleo makubwa. Wazee hakuacha nyuma, amewaongezea posho lao la wazee lile la shilingi 50,000. Sasa hivi wazee wanaimarika kwa posho hilo, wamefurahi kweli kweli. Lakini pia nataka nimsifie mbunge wetu wa jimbo la Kojani, Hamadi Hassan Chande. Hamadi Hassan Chande ni mbunge wetu ambaye kuwa anafanya kazi kubwa mno, ameimarisha jimbo la Kojani na
Nikiripoti ni mimi Babu Edi kutoka Rada Online TV.